Uwekezaji wa bandari ya Dar es Salaam. Kule bungeni wabunge wamepitisha azimio kuiruhusu serikali kuingia kwenye majadiliano kuhusiana na swala la uwekezaji katika bandari ya Dar es Salaam na bandari zingine za nchi yetu. Inawezekana kule bungeni mjadala umekwisha kwa sababu azimio la bunge limepitishwa, lakini huku kwa wananchi mjadala haujakwisha. Mjadala bado upo kwa sababu bado wananchi wana hofu, bado wananchi wana mashaka. Na kazi ya viongozi wa kisiasa, uongozi, jukumu kubwa la uongozi ni kutoa maana. A leader provides a meaning. Kazi ya kiongozi ni kutoa maana. Mjadala unaohusiana na bandari, serikali haijaweza kuondoa hofu na mashaka ya wananchi licha ya azimio kupitishwa bungeni, kwa sababu serikali haijaweza kutoa maana, haijajibu swali what does this mean, hii ina maana gani? Sisi baada ya mjadala ule kutokea, tuliwaandikia barua wabunge, na mimi binafsi nilituma barua kwa wabunge hao wote kupitia simu zao, wabunge wote. Mimi sijali, tunajua wabunge walioko bungeni hivi sasa hawana legitimacy, hawana uhalali kwa sababu ya uchaguzi uliofanyika mwaka 2020. Lakini ndio wabunge tulionao. Sheria wanazozipitisha tutazifuata, maazimio yanayowapitisha ni halali. Tukawaandikia barua, tukaainisha masuala sita muhimu ambayo ni lazima wayazingatie wanapojadili mjadala kuhusiana na swala la bandari. Bahati mbaya sana, mjadala wa bandari umekuwa kama ushabiki wa Simba na Yanga. Mimi Simba, lakini nimekubali Yanga mabingwa, nimekubali. Kwa hiyo ni lazima mijadala yetu tuiondoe kwenye ushabiki, twende kwenye uhalisia na kuhakikisha hofu ambazo watu wetu wanazo zinaondolewa. Bahati mbaya sana, mjadala kwenye bunge haujaweza kuondoa hofu za wananchi na haujaweza kuondoa mashaka ya wananchi. Bado kuna mkanganyiko katika nchi yetu. Na wito wetu kwa kwanza kwa serikali ni lazima itoe maana, itafsiri hili jambo maana yake nini, kwa sababu watu wana mashaka. Sisi tuna mashaka, nyinyi mna mashaka. Hamna mashaka? Hamna mashaka? Wangapi wanasema wana mashaka na hofu? Hii ndio hali halisi katika nchi yetu. Sasa kuna kasoro kadha wa kadha katika lile azimio la bunge, na sisi tuliwapa wabunge namna ya kushughulika nayo, lakini kuna namna ya kurekebisha zile kasoro. Lazima wabunge wafanye kazi. So, wabunge wameshamaliza, serikali ifanye kazi ya kukaa na wale wenzao wa kutoka Dubai kurekebisha zile kasoro, kuhakikisha ya kwamba maslahi ya nchi yanazingatiwa kwa kiwango kikubwa. Sisi tuna mambo matatu muhimu ambayo leo tunataka serikali yafanyie kazi kama chama cha siasa. La kwanza, kwa mujibu wa lile azimio lilopitisha jana wabunge na kwa mujibu wa ule mkataba kati ya serikali na yetu na serikali ya Dubai, IGA, Intergovernment Agreement. Wale wawekezaji wanapaswa kuanzisha kampuni hapa Tanzania ili ile kampuni ndiyo iwekeze bandarini. Sisi ACT Wazalendo tunasema kampuni hiyo itakayoanzishwa iwe na umiliki sawa kwa sawa kati ya serikali na hao wawekezaji, yani 50 kwa 50, ili tuweze kuwa na control ya kila kitu ambacho kinaendelea pale. Na hiyo ndio hatua muhimu sana ambayo inaweza kuondoa hofu za Watanzania. Lakini la pili, kampuni, sheria zote zitakazotengenezwa, yani mikataba itakayotengenezwa kati ya nchi yetu na wawekezaji ifanyike kupitia hiyo kampuni ambayo sisi tuna asilimia 50 kwa maana mamlaka ya bandari, na wao wana asilimia 50. Kwa hiyo kama kuna makubaliano yoyote ambayo yanapaswa kufanyika kati yetu na wawekezaji yafanyike kupitia kampuni ambayo ni operating company. Sisi tuna asilimia 50, wao wana asilimia 50. Tunataka asilimia za usawa ili kuhakikisha maslahi ya nchi yetu yanalindwa. Sisi ACT Wazalendo hatuangalii viongozi wanaoamua maamuzi hayo wanatoka upande gani wa muungano. Sisi tunachotaka maslahi ya nchi yaweze kulindwa, kwa sababu kiongozi yoyote aliyetokea Singida au Kigoma, aliyetokea Wete au Mtwara, ana haki sawa sawa za kufanya maamuzi, lakini lazima maslahi ya nchi yazingatiwe. Tunataka asilimia 50 katika operating company. Tunataka makubaliano yote ambayo nchi yetu itaingia na wawekezaji yapitie hiyo kampuni ambayo TPA, mamlaka ya bandari, wana asilimia 50 na mwekezaji ana asilimia 50. Mwekezaji analeta hela na teknolojia, sisi tunatoa bandari yetu na ardhi yetu 50 kwa 50, wawekeze, tuongeze huo ufanisi ambao unatakiwa katika nchi yetu.